Mwili wa aliyekuwa rais wa Zimbabwe Robert Mugabe unatarajiwa kuwasili katika uwanja wa kimataifa wa Robert Mugabe mjini Harare, Zimbabwe, Jumatano wiki hii. Mugabe aliaga dunia Ijumaa wiki iliyopita akiwa na umri wa miaka 95 akipokea matibabu nchini Singapore. Taarifa ya serikali inasema misa maalum itafanyika Jumamosi katika uwanja wa michezo wa kitaifa wa Harare kabla ya kuzikwa Jumapili. Ripoti zinasema familia yake Mugabe haitaki kiongozi huyo wa muda mrefu kuzikwa katika bustani ya kitaifa wanapozikwa mashujaa wa Zimbabwe kwa sababu Mugabe alikasirika sana baada ya kuondolewa madarakani kwa njia ya mapinduzi ya kijeshi mwaka 2017. Familia yake Mugabe inataka azikwe nyumbani kwake Kutama alipozaliwa. Robert Mugabe alitawala Zimbabwe kwa muda wa miaka 37 baada ya utawala wa mzungu mwaka 1980. Baadhi ya watu wanamtambua Mugabe kama shujaa, huku wengine wakisema aliharibu uchumi wa Zimbabwe, kufanya udanganyifu katika hesabu ya kura na kuwadhulumu watu wake kwa miongo kadhaa.